Sawa jamani, eh? Sababu anazo yeye, eh? Ila na wewe usimwaibishe, usimwaibishe. Kama ameweza kufuta nilichowaambia akasema okay, kama mnadai nilichosema mnanikamatia kwa hicho, basi nimebadilisha nini mtizamo, ili tu wewe uwe tunu kuliko makabila yote, ili taifa lako liwe nini? Tunu kuliko mataifa mengine yote. Hebu mwambie Mungu, ninakushukuru kwa kweli. Baba, nakutukuza na kubariki, ninakuhimidi na kusujudia. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako ni za ajabu mno. Ninasikia kukubariki na kutukuza kwa ajili ya mambo haya makubwa mazuri ambayo unazidi kuyafunua kila itwapo leo. Baba, tunakutukuza kwa kuwa ni uzao ambao umetufanya kuwa tunu kuliko makabila yote. Jina lako libarikiwe na kutukuzwa kwa mambo haya makubwa mazuri ambayo umetutendea. Ninakubariki, ninakuhimidi na kusujudia Mungu mwaminifu kwa mambo makubwa mazuri ambayo umeyatenda wewe mwenyewe. Ninakubariki na kuhimidi na kusujudia Mungu mzuri, Mungu wa rehema, umeonekana kwa jinsi ambavyo haijawahi kutokea. Baba, tunasikia furaha mno, ninasikia kutukuza na kubariki, ninakuinua na kushangilia, maana uzao huu ni tunu kuliko makabila yote kwa damu yako takatifu. Imekuwa kubwa kubwa hiyo. Sasa nataka nizungumze au tumshukuru Mungu kwa ajili ya umilele ambao tumepewa sisi. Nataka uone umilele aliyokuwa amepewa Ibrahimu, Isaka na nani? Na Yakobo. Utofautishe na umilele ambao wewe umepewa, ndipo ujue kwamba kweli wewe ni tunu kuliko makabila yote. Katika kitabu cha Luka 16, katika kitabu cha Luka 16 kuna jambo nataka ulione hapa, kuanzia mstari wa 20 mpaka 24. Tunasoma hapa kila wakati, ila kuna kitu hapa nataka ukione. Utofautisha umilele wa Ibrahimu na umilele wako wewe. Sawa eh? Utofautisha umilele wa uzao wa Ibrahimu na uzao wa Mungu Baba ambao ni nani? Ni wewe. Haya, angalia hapa. Luka 16 anza 20. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa nani? Kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu. Kwa hiyo Ibrahimu alikuwa na umilele, lakini wa namna gani? Wa kufa na kwenda paradiso. Sijui umeliona hilo? Yaani hata alipokufa hapa ni baada ya miaka 4000 na bado anaitwa nani? Baba Ibrahimu. Wewe umilele wako ni juu ya nchi. Wewe umilele wako sio kufa. Sijui nimeeleweka?
Imekuwa baba.
Ni kweli kabisa. Mungu alimwambia Ibrahimu, nitakupa wewe na uzao wako, akatamka milele. Isaka pia naye akasema nitakupa nchi hii wewe na uzao wako milele. Yakobo pia naye akaambiwa nitakupa wewe na uzao wako nchi hii nini? Milele. Sasa wewe una umilele wa tofauti. Uitike vizuri tu. Hiyo ni pointi kabisa, nataka uiandike mahali. Na kama unashika pindo ulishike vizuri. Kama unaliachia ndio hivyo tena sasa. Narudia, una umilele wa kutokufa. Kwa sababu wewe umilele wako ni wa Mungu Baba aliyekuja kuishi na wewe. Wapi? Juu ya nchi. Yaani hata kama mnajifanya muelewe, mtaelewa tu. Maana naona kuna Mpokee Bwana. Yaani mimi siwezi nikakwambia una umilele juu ya nchi ukazubaa namna hiyo. Wewe unafikiri mimi natania hapa? Sitanii Bwana. Eh? Aisee, leo na mimi na pochi Bwana. Leo na mimi na pochi Bwana. Shika neno. Yaani umilele wa uzao wa Ibrahimu ni tofauti na umilele wa uzao wa Mungu Baba. Nataka leo ushukuru kwa ufahamu kabisa. Eh? Haya. Jenga madhabahu ukiwa una sauti kubwa ya kushukuru. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuhimidi na kusujudia. Mungu wa ajabu, unayestahili kuabudiwa ni Bwana. Hakuna Mungu mwaminifu na mzuri kama wewe. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia. Mungu unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, kwa kuwa takatifu umilele wake ni juu ya nchi, akiwa na Mungu Baba. Baba, tunakushangilia kwa ajili ya haya uliyoyafunua kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Baba, ninakutukuza, napiga makofi ya shangwe kwa ajili ya rehema zako na upendo wako kwa damu yako takatifu. Unajua, ngoja nikwambie, yaani kitu ambacho dunia ilikuwa inanipa test, huyu jamaa ataweza kufika pale? Wananiita jamaa, wakati mimi sio jamaa yao. Shika neno. Sasa wanafikiri ni mtu anatufikisha hapo, kumbe tangu mwanzo tulitoa sadaka ya kuongozwa na Mungu. Kuhani mmoja akasema, mbona tukileta malimbuko huli wewe? Nikasema umesahau tulisema nini kuhusu malimbuko? Akasema, au hutuamini basi? Tunataka unabeba wewe kupeleka nyumbani. Hapana. Mbona tulikubaliana na wewe ulikuwepo kwamba malimbuko ili Mungu atuongoze tumpe yeye. Si ndivyo tulikubaliana jamani? Kwa hiyo kwa kweli namtukuza Mungu aliyenifikisha hapa. Sasa kuna jambo kubwa kuliko, sema kubwa kuliko. Unafanya hivi au hivi? Kuna ndogo kuliko na kubwa kuliko, ni ipi sasa? Wagalatia 4:29. Wagalatia 4:29 anasema, lakini kama vile siku zile yule aliyezaliwa kwa mwili alivyomuudhi yule aliyezaliwa kwa roho, ndivyo ilivyo na sasa. Yaani kabla uzao wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo haujafutika, hapa ulikuwa huwezi kupafuta. Kwa sababu Ibrahimu alizaa rohoni, akazaa pia mwilini. Kwa hiyo wakapigana sasa. Huyu aliyezaliwa mwilini, kazi yake ikawa ni kumuinda nani? Aliyezaliwa rohoni. Lakini wote baba yao mmoja. Sasa uzao wa Mungu Baba hakuna aliyezaliwa rohoni au aliyezaliwa mwilini, bali unaitwa uzao mtakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Kwa hiyo basi hawapigani hawa, hawapigani wala hawanyongani wala hawauani wala hawawindani wala hawatukanani, kwa sababu ni uzao wa Mungu Baba. Ni hivi, yani madhabahu mbaya kuliko zote, mbovu.
Madhabahu ya maudhi. Narudia, madhabahu mbaya mbovu kuliko zote ni madhabahu ya nini? Ya maudhi. Ilimwangusha Musa, ikamwangusha Elia Mtishbi, ikamwangusha, endelea. Yaani kila anayesimama mbele, kilichokuwa kinamdondosha hatimaye, hata kama akitamka moto unatoka mdomoni, ilikuwa madhabahu ya nini? Ya maudhi. Na shetani alilijua hilo, akawa anawafundisha uzao wake jinsi ya kumuudhi anayesimama wapi? Mbele, mpaka atakasirika tu, kwa sababu hapo umeona mpaka sasa hivi ilikuwa bado inaendelea, lakini umekuja uzao wa Mungu Baba. Ngoja nikuonyeshe ili ukishukuru ushukuru kwa nini? Kwa ufahamu. Katika Hesabu 11:11, katika Hesabu 11:11, maana kama Musa hawakumsumbua kabisa, mpaka akatamka maneno magumu kwa Mungu. Hesabu 11:11 anasema hivi, Yesu mpaka mnawatamkiaga watoto wenu maneno magumu magumu, Inaitwa madhabahu ya nini? Ya maudhi. Ila Mungu leo anafanyaje? Anaiteketeza. Haya, sikia, kwa sababu huo uzao haupo tena. Musa akamwambia Bwana, mbona umenitenda uovu mimi mtumishi wako? Hivi Mungu anaweza kutenda uovu? Amezidiwa na nini? Na maudhi. Kwa nini sikupata neema machoni pako hata ukanitwika mzigo wa watu hawa wote juu yangu? Hivi ukitumwa na Mungu eti hujapata neema, umetwikwa mzigo. Yaani kwa kweli hakuzidiwa kabisa. Je, ni mimi niliyewatungisha mimba hawa? Aise, alifika mbali. Lakini kilichosababisha sema hivyo nini? Maudhi ya kurudia rudia kumuudhi. Na shetani akawa anawaimbia, akasema chochea, chochea mpaka atasema tu. Ila leo yameisha. Haya, angalia Hesabu 20 mstari wa 9 na wa 10. Musa akaitwaa hiyo fimbo kutoka mbele za Bwana kama alivyomwamuru Musa na Haruni, wakakusanyana kusanyiko mbele ya mwamba. Akawaambia, sikieni sasa enyi waasi. Hakuambiwa aseme hivi. Yeye aliambiwa tu kapige mwamba mara moja, maji yafanye yatoke. Ila alivyoona, ukisoma hapo mstari wa kwanza na wa pili, wanamtukana tukana, wakati amekuwa akitubu kwa ajili yao wakapona. Hasira ikafanyaje? Lakini kutokana na nini? Maudhi. Sio mchezo kabisa. Atukuzwe Mungu ametutoa hapo, eh? Sawa, eh? Haya, angalia tena Kumbukumbu 31. Kumbukumbu 31 26. Kumbukumbu 31 26. Twaeni chuo hiki cha Torati mkiweke kando ya sanduku la agano la Bwana Mungu wenu, ili kiwepo kama shahidi juu yako, kwa kuwa uasi wako na ujua na shingo yako ngumu. Anawashindilia akiwa mbele ya nani? Ya sanduku la agano, si Mungu. Sasa wakati Wayahudi wanajivunia Musa katika Yohana 5:45 anasema, huyo Musa mwenyewe mnayejivunia, mbona ndiye anayewashtaki kila siku mbele za Mungu? Lakini ilitokea wapi? Hapa. Kwa sababu Mungu alikuwa amemwambia hivi, waimbie wimbo, wakifika kule wakiukumbuka huo wimbo hawataniasi. Badala ya kuwaimbia alifanyaje? Kwa sababu gani? Ya maudhi. Mimi nakwambia bila uzao wa Mungu hii hali ingefanyaje? Ingeendelea. Kwa sababu umesikia neno likisema ndivyo ilivyo hata sasa. Imeishia hapa.
Shukuru